Tuelekee hadi gatuzi la Tana River. Wakazi katika kaunti hii wanadai kutofaidika kabisa na fedha zinazotumwa na hazina ya kitaifa katika kaunti hiyo, licha ya kaunti ya Tana River kupokea mgao wa zaidi ya bilioni 54 kwa miaka 9 sasa. Kwa mujibu wao, katika kipindi cha miaka hiyo 9 hakuna miradi ya maana inayoakisi kiwango cha fedha kinachotengwa, wakidai mabilioni ya pesa yanayoingia katika kaunti hiyo huishia mifukoni mwa wachache. Stephen Oduor anaeleza.
Ni katika mji wa Hola, kaunti ya Tana River, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hili wanajitokeza kupoteza matumaini na kukosa imani na serikali ya kaunti kuhusiana na masuala ya bajeti. Kulingana na wakazi hawa, kwa miaka 9 sasa wamekuwa wakipitisha bajeti kwa serikali ya kaunti hii, wakihusishwa katika michakato kadha wa kadha, lakini matunda ya michakato hiyo haijaonekana mpaka wa sasa kama walivyotuelezea.
Mpaka sasa kumepita bajeti karibu 8 na hakuna kitu chochote imebadilika na hakuna kitu chochote imefanikisha, kwa sababu ni pesa tu inatoka kwa county inakuliwa tu hapo hapo na hao staff, lakini huku mtaani haifiki na watu hawafiki, yani hakuna kitu chochote tunaona. Na tukienda pale tunaona 9 billion budget inakuja 9 billion kila financial year, na hakuna kitu chochote inabadilika, kwa sababu tunatarajia tuone mabadiliko katika wananchi, mwananchi aone mabadiliko, tuone hata women empowerment, tuone wamama wetu wamenunuliwa, wamama mboga wao wamenunuliwa ma umbrella, wanajiweka chini, jua inawachoma, ndio hilo soko mpaka sasa halijafunguliwa. So bajeti huwa inapita, na huu mwaka karibu wa 8 na ugavana na miaka 10, kila bajeti ikipita hakuna maendeleo yote yanafanyika.
Gavana mwenyewe sisi hapa sokoni hatumjui ni nani. Hata ukienda pale sasa yule muuzaji ndizi umuulize gavana ni nani, anakuambia simjui, MP simjui, women rep simjui. Sisi tunaishi tu kama ndege ya Mungu hapa sokoni. Tunakaa tu kwa sababu tunakaa sokoni lakini hatuna vyoo, hatuna chochote, hatuna hata maji safi ya kukunywa, maji ujinunulie. Kwa serikali ya kaunti, ukienda kaunti zingine utapata soko, mama wamejengewa soko na wako na maji na wako na choo, ambapo zile choo ziko pale kina mama tu ndio inawasaidia, lakini hapa Tana River hakuna.
Unakuta pesa zinazotengwa ni za miradi mikubwa, lakini hiyo haionekani, inakaa ni kama hewa, haionekani, haiko really, yani physically uione hii ndio miradi ambayo ni yetu ya kutusaidia. Na isitoshe utaenda kufanya mradi ambao mwananchi hana haja nao, si lazima uulize kwanza kwa wananchi, uwachukue maoni kwamba ni kitu gani wanataka kufanyiwa. So wewe unapanga mradi wa visima na wananchi kumbe hawana haja na huo mradi, wanataka mradi aina nyingine.
Swali linalobaki ni je, sauti za wananchi zitabadilisha mwelekeo wa maendeleo ama zitabaki sauti za kusikika tu pasipo hatua madhubuti kuchukuliwa? Steven Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.